Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli amewaonya raia wa Burundi wanaoishi katika makazi ya wakimbizi ya Mishamo katika wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi kuacha kujihusisha na vitendo vya uhalifu. Kutoka Tanganyika mkoani Katavi, Zilipa Joseph anayo taarifa zaidi.
Mheshimiwa Rais ametoa onyo hilo wakati akizungumza na mamia ya wananchi wa wilaya ya Tanganyika na kuagiza jeshi la wananchi kuweka kikosi chake Mishamo na mkoa wa Katavi kuwa chini ya brigedi namba 201 ya Tabora.
Wakimbizi wenye tabia hiyo waache mara moja. Wamekimbia kule kutokana na migogoro walioileteleza wao. Hapa si mahali pa kuleta migogoro. Ukija hapa kaa utulie kweli kweli. Ukikubali kukimbia ulikozaliwa ukakimbilia taifa lingine, katulie. Usijifanye unajua. Wapo wanaokimbia na silaha, wapo wanaoua tembo wetu. Kamwe hilo haliwezekani. Na niwaombe viongozi wa mkoa na wilaya na viongozi mbalimbali na vyombo vya ulinzi na usalama vilisimamie hili kikamilifu.
Aidha, ameweka jiwe la msingi katika mradi wa umeme wa gridi ya taifa unaojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 135 na kuongeza kuwa lengo ni kuwa na umeme wa kutosha.
Kwa hiyo mtajenga viwanda na nini, kila ghasia umeme hamtaumaliza. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka, na hiyo ndiyo Tanganyika tunayoitaka, na hiyo ndiyo Katavi tunayoitaka.
Pia ameweka mawe ya msingi katika miradi ya hospitali ya wilaya na barabara ya Mpanda Vikonge yenye urefu wa kilomita 35, ambapo pia ametoa agizo la kutangazwa zabuni ya ujenzi wa barabara hiyo kwa kilomita 50.
Umewapa heshima Wanakatavi kwa kufungua mradi mkubwa wa umeme wa kilovolti 132 utakaojengwa kutoka Ipole kupita Inyonga mpaka Nsimbo na hatimaye Mpanda, ili wananchi wa Katavi nao wanaanza kupata umeme wa gridi ya taifa. Mheshimiwa Rais, hongera sana.
Hadi sasa mkandarasi amekwisha lipwa shilingi bilioni 19.8 na msimamizi amelipwa milioni 520.
Baadhi ya wananchi wameshukuru kujengewa barabara.
Mimi nina furaha sana kuhusu hii barabara. Moja, tumepunguza nauli ya kwenda mjini, tulikuwa tunakwenda kwa shilingi 5,000, sasa hizi ni shilingi 3,000 kwa ajili ya hii barabara.
Nikiripoti kutoka katika barabara hii ya Vikonge Mpanda, naitwa Zilpa Joseph, ITV Katavi.